Ni Yula Nzale. Tunaanza na masuala yanayofungamana na elimu ambapo sintofahamu imeibuka katika sekta ya elimu kuhusu tetesi kuwa karo ya sekondari ya juu itapanda mwakani. Licha ya serikali kupinga taarifa hiyo, mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro sasa anasema serikali ina mpango wa kuongeza karo kinyume cha sheria. Kulingana na Nyoro, karo ya mwaka ujao ya shule za upili za siku itaongezwa kwa shilingi 9,374 kwa kila mwanafunzi katika shule za umma. Jimmy Mbogo anaarifu.
Huku shule zikitarajiwa kufunguliwa wiki ijayo, hali ya sintofahamu inashuhudiwa miongoni mwa wanafunzi wa sekondari ya juu. Kulingana na mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro, serikali inapania kuongeza karo kwa shilingi 9,374 kwa kila mwanafunzi. Kulingana na Nyoro, Wizara ya Elimu imeshindwa kueleza bayana kuhusu suala la karo, huku baadhi ya walimu wakuu wa shule za umma wakitoa mwongozo kuhusu mabadiliko ya karo.
Now it is alarming to see that the government unashamedly directing principals of day secondary schools that the capitation from January will be 12,000 shillings from the 22,000 shillings and 244 shillings that has been there before, and directing that the burden of 9,374 shillings will now be shouldered by parents. I want to say this without blinking of an eye. As the leadership of this country and as adults in this country who have benefited from the free basic education, we are not going to allow any leader to take away that advantage.
Hata hivyo, Wizara ya Elimu imesema kuwa karo ya mwakani itasalia kama ilivyo kulingana na mwongozo wa mwaka wa 2019, Waziri Julius Ogamba akisema serikali inaendelea kupiga jeki masomo ya bure na kila mwanafunzi atapewa mgao wa shilingi 22,244 kwa mwaka.
In order to put this matter to rest, we are going to issue another circular by this Friday just to clarify so that there is a clean alignment and there's no more room for speculation on whether school fees has been raised or not. So we are working on that and it's going to be in place by Friday this week.
Nyoro anasema serikali pia inasitasita kuwasilisha walimu wanagenzi katika shule za umma licha ya kuahidi kuongeza idadi ya walimu shuleni.
And the decision by TSC to send renewal letters to JSS interns again also needs to be rescinded. They need to be given an opportunity to serve our country into permanent and pensionable terms. The argument of government that there is no money to confirm the 20,000 JSS interns into permanent and pensionable terms is an incompetent answer to our brothers and sisters.
Can't we make sacrifices from some of these largesse that you are seeing around? You know, people moving around the country, doling out the money in millions and so on and so forth. Can we discipline ourselves and avail those resources to go to supporting our children?
Jimmy Mbogo, Runinga Citizen.